Ni kuingiza katika kuzungumza kuhusiana na riadha. Mulienda Kampala mkaandikisha rekodi nzuri, medali nne za dhahabu na pia mlitoka katika nafasi ya pili katika dunia nzima. Ilikuwaje kama kikosi ya kwanza dunia nzima, ilikuwaje kwa kama kikosi cha Kenya?
Nafasi ya kwanza. Kwanza kabisa nafikiri hii ndio ilikuwa michezo yenye kali kabisa kwa ulingo wa cross country. Unavyojua tulikuwa na Wakenya wengi wanakimbilia nchi za ng'ambo, na mnajua tulikuwa hapa karibu, Uganda iko, Ethiopia yuko, Bahrain walikuwa Wakenya, uliona Turkey nayo ilikuwa Wakenya. Na mimi tukienda kule tulikuwa tunajua kuna challenge na hiyo challenge tuliprepare vizuri tukiwa kule Kigali, tuliprepare vizuri tukisaidiwa na shirikisho letu ya Athletics Kenya. Nataka kumshukuru president wetu, nataka kushukuru ministry yetu ya sports, walitusaidia ili tukaweza ku prepare vizuri. Naamini tukienda Uganda tulikuwa tunajua hiyo na tukafanya vizuri. Tuliandika historia mara pengine nne, tukakuwa nchi ya kwanza kushinda mixed relay, na hiyo iwezi kuandikia, iwezi kutolewa. Na mara ya kwanza kabisa tukakuwa timu ya kwanza kukuja number 1 to 6 senior women ikiongezwa na mwanariadha Irene.
Irene, naam.
Hata wale wa saba alikuwa Mkenya, mnajua alikuwa Mkenya, tungekuwa 1 to 7, but then we registered watu sita. Ile rekodi ya tatu tuliandika. Naamini hatujaona timu ya Kenya ikishangiliwa na Wakenya nje ya Kenya. Na hayo uliona Wakenya walienda kule wakashangilia. Naamini tukiendelea kushikilia hii nchi ya Kenya, sasa tunaenda mbele na tutaandika historia mpya ya kuwa timu ambayo inastahili, na tukashinda ile utaji la kuwa overall winner. Ilikuwa na Ethiopia tukaishinda.
Naam.
Kwa hivyo naamini tulifanya mambo mazuri na tutaendelea kufanya mambo mazuri.
Na bila shaka Mukangai, kuna taarifa ambayo Moses Waisi ameisoma muda mchache uliopita kuhusiana na wanariadha ambao asili yao ni Kenya, lakini wanaenda kuwakilisha nchi nyingine, lakini wanapokabiliana na Wakenya, japo walizaliwa Kenya, inakuwa ni vigumu kwao kuwashinda. Pengine kuna kitu gani ambacho Kenya tunacho tunajivunia, licha ya kuwa tuna sehemu nzuri za kufanyia mazoezi, ari ya kutaka kushinda pia ipo juu sana?
Nitasema kwamba pia maandalizi alivyosema ni matayarisho. Unakuta kwamba katika mnapofanya maandalizi na ile matayarisho, walipokuwa kambini vijana wa Kenya, unakuta kwamba mna wanariadha kama sita ambao wanapigana nafasi moja. Lakini kule ulikokwenda umenunuliwa kule labda Uarabuni, ni kwamba uko peke yako. Unapofanya mazoezi hakuna mtu anakupa ushindani. Kwa hivyo unakuta kwamba huna ile competition, hakuna mtu akupatia nafasi ya kuwa na ule ukakamavu. Kwa hivyo unakuta kwamba wewe ni mzuri katika taifa lako, umeenda kule Uarabuni ndio sababu ya pesa, unapofanya mazoezi huna ushindani. Lakini hawa wa Kenya kambini kuna watu karibu wanne, kila mmoja anawania nishani ya dhahabu. Unapokutana nao ni kwamba kila mmoja anapofukuza upepo awe wa kwanza, yule wa pili anataka awe wa kwanza, watatu awe wa kwanza, na wewe kwa sababu una ushindani unajikuta kwa nambari 6. Kwa hivyo kisha ukianza kupewa pesa nyingi, akili pia inaanza kudumaa, mwili unaanza kutulia. Unakuta kwamba sasa mwenyewe huwezi fanya mazoezi tena zaidi, una kila kitu. Kwa hivyo zile pesa labda zinawatatiza. Pili ni kwamba hawana ushindani wa kutosha. Na ukiangalia Kenya na Uganda, tusema kwamba ni pua na mdomo. Kenya na Uganda ni majirani zetu, ni kwamba hali ya anga ukiangalia Uganda na Kenya ni karibu sawa. Kwa hivyo ni kwamba hapa kule ulikotoka na hali ya anga pia Kenya ilitusaidia sana, na pia mashabiki walijitokeza kwa wingi kwenda kuwashabikia vijana wetu kule Uganda. Kwa hivyo mashabiki waliwapa msukumo. Pili ni kwamba Kenya kuna ushindani kila mmoja. Wajua kwamba baada ya mashindano kuna wanalenga katika mashindano mengine tena. Wajua ni kwamba wanapigania nafasi katika nafasi za kwanza 2, 3, 4 mpaka 5. Kwa hivyo wanaposhindana hivyo unawapa nafasi kubwa sana kuonyesha kwamba ndio mwendee pesa, lakini si hapa tutataka mataji. Naam.
Naam, ni Stephen Mukangai. Moha Mogeni amekusalimu, anasema Mukangai ana vitisho kweli, ati all time goal scorer. CU chairman, games prefect, etc. Zingine hukutaja.
Si kwa hiyo zitaje kila kitu na ni ndefu kwa sababu na pia inategemea nikitaja mengine labda kuna mtu hapa anakuangalia, subiri hapa kumaliza kisiasa, labda kuweke nje.
Naam. Evans Bosira, nikirejea kwako, pengine tuangalie matokeo walioandikisha wale ambao ni chipukizi tofauti na wale ambao wamezoea, walio na uzoefu. Manake tulimwona Kiplimo yule Jacob kutoka Uganda, japo pengine tunaweza sema pia na asili ya Kenya, alishamiri katika mbio za chipukizi. Tulimwona Gida akitetea taji lake katika mbio za wanawake chipukizi. Ipo tatizo gani katika hii tofauti pengine iliyopo katika chipukizi na wale ambao wamezoea?
Kwanza kabisa ningetaka kusema walifanya vizuri sana. Walifanya vizuri because the worst tulipata hapo ni bronze. Naona Kimnyan na huu msichana Cheptek.
Lakini tunataka kuangalia tuseme women ile wanadada. Ule mchezaji mwenye alishinda kutoka Ethiopia ni yeye alishinda miaka 2 iliyopita. Na ukiangalia vijana wetu na ukiangalia ile muda wenye walikimbia, walikimbia vizuri sana. Naamini going forward tutafanya vizuri na wale vijana wote uliona hata tulikuwa silver medalist kwa team category yenye haikuwa mbaya, hatukushindwa na point kubwa. So kwa hivyo tulikimbia kama team. Pengine asiyekubali kushindwa si mshindani.
Si mshindani.
Yeah.
Naam. Tunajiandaa hivi sasa pengine kuandaa mashindano ya chipukizi. Amezungumzia chipukizi jinsi walivyojitahidi japo hawakunyakua mataji. Inasemaje kuhusiana na tunavyojiandaa hivi sasa kwa mashindano ya riadha chipukizi mwezi Juni mwaka huu nchini Kenya?
Nitasema kwamba Kenya ni chimbuko la riadha. Kenya ni kuna vipaji na ninayasema kwamba wanariadha, kikosi cha riadha ni watu wa kuiga mfano. Labda hata pia watu wa soka ndio tunashinda shida, tunatoka sare, lakini nafaa tuige mfano watu wa riadha. Kivipi? Ni kwamba kikosi cha riadha kunapokuwa na kila mashindano kuna chipukizi, washindi wanakuwa ni tofauti. Yaani angalau unakuta kwamba kuna mtu mwenye umri wa miaka 18 ashachukua mikoba ya Vivian Cheruiyot, anashinda taji. Yaani mwatarajia kwamba Asbel Kiprop atashinda mbio fulani, lakini kuna mwingine. Kwa hivyo ni kwamba Kenya kuna chipukizi wengi sana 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 kuanzia shule za upili, na ndio siri ya ufanisi katika taifa la Kenya. Kwa hivyo tunapojiandaa katika mashindano ya ubingwa wa vijana chipukizi, na imani kwamba hatakuwa na wakati mgumu. Tayari vijana wamejituma, wamedhihirisha kwamba wana nafasi kubwa kufanya mchezo wa riadha upande, na nitasema kwamba nitarudia soka, raga na hata michezo mingine tuige mfano wa riadha kwamba tuwe na vijana wadogo ambao wanaoinukia. Wajua kuna mwandishi mmoja alisema kwamba kizaliwacho ni bora zaidi ya kizaacho. Kwa mfano Abola, wewe sasa na mtoto wako, labda wewe utakapokuwa na mtoto, mtoto ana ubora zaidi yako, ana umuhimu zaidi yako.
Na.
Akiaga dunia leo, mtoto wako mimi nitalia zaidi yako utakavyoaga dunia. Kwa hivyo jua kwamba wale vijana tuwape nafasi. Kenya tuna chipukizi na tayari sisi ni mabingwa watarajia wa mbio za chipukizi hapa Kenya.
Namaanisha mapenzi yameisha. Nasema mtoto utalia zaidi. Ni kweli.
Na huu ndio ukweli wa mambo. Ama bosi unasemaje?
Sasa hamjui mtoto wangu, lakini nasema atakapokuwa mtoto wangu
Kwa sababu hiyo ni dhahabu. Kuna unajua kwa mfano wewe sasa leo uko hapa, labda kesho uwezo ukajua kuna ile huko yafanya, lakini mwana ataifanya. Kwa hivyo lazima akiondoka kuna pengo. Wewe ukiondoka wakati umefika.
Na mtazamaji, tusonge mbele manake zipo taarifa nyingi ambazo tumeziandaa kwenye Zilizala Viwanjani. Tutarudi baadaye kuzungumzia kuhusiana na riadha na matarajio na maandalizi ya mashindano mbalimbali.